Coach, tueleze namna ambavyo umeyapokea matokeo haya. Ni sare na umefanikiwa kuondoka na alama moja kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwanza, mpango wako umefanikiwa kama vile ambavyo ulikuwa umepanga leo hii?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa mchezo umekwisha salama, na cha pili kwa kweli mimi niseme matokeo tuliyopata tumo katika game plan zetu. Sasa muhimu sana tusipoteze mchezo, kwa sababu tungepoteza mchezo tungekaa katika nafasi zaidi mbaya, lakini kupata alama moja kwa tushukuru, alama ambayo imetusaidia kidogo. Kutokana na hali ya halisi ya ligi yetu ilivyo, kama unavyoona chini kidogo kuna hali ngumu kidogo. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kuwa tunapokwenda ugenini hatukupata tatu basi pate moja. Vile vile nawapongeza vijana wangu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Tunatambua kuwa ukubwa wa timu ya Azam ni timu ambayo ina mwendelezo wa matokeo, kwa hiyo na imani kuwa makosa ambayo tumeyafanya wangeweza kutuzuru, lakini tumeweza kukaa makini zaidi na vijana kuwa game plan wameitumia vizuri. Tunashukuru sana kwa hilo.
Tumia coach, nafasi ambazo wachezaji wako walikuwa wanazipata, pengine uligundua ni kitu gani na ulifanyia kazi ikashindikana pia?
Unajua mchezaji tunakuwa na matumaini naye tunapompa nafasi. Kwa hivyo tumetengeneza nafasi kama tatu ambazo zilikuwa ni nafasi ambazo za wazi kabisa, lakini ni jukumu la mchezaji mwenyewe kuweza kuwa na utulivu na kuweza kuipatia timu yake matokeo. Lakini hata hiyo tunashukuru na dakika zote walizocheza wamepambana na wamefuata maelekezo vizuri, wamesaidia timu.
Unaamini wapi umefanikiwa kuwawini Azam FC leo hii, lakini pia mipango kuelekea mchezo unaofuata sasa?
Tumaini zaidi kwa kuwa tunajua wanapita sana pembeni. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia sana kuzuia zile flag zao ambazo wanatumia. Tunajua ni watu wajanja janja kidogo, wana penetration pass. Kwa hiyo na sisi tuliimarisha zaidi, tumeweka viungo ambao tunahakika kwa wanaponasa mpira wanaweza wakawarejesha kwao kwa haraka.
Mwalimu, imebaki michezo 7 kwenye ligi kuu ya NBC kwa nafasi ya 14 kuelekea msimu kumalizika. Uko kwenye nafasi mbaya. Timu imejipangaje kuelekea michezo ijayo ili kuhakikisha kwamba timu inabaki katika ligi kuu ya NBC msimu ujao?
Bado mbio zipo na tunakwenda kwanza tushukuru tulichokipata leo na tunakwenda kucheza mchezo mwingine na Singida, kwa tunakwenda kupambana. Bado tuna imani kuwa tukifanya vizuri tutabakia daraja, lakini tukisema tunafanya vibaya maana tunateremka. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kufanya vizuri, kuhakikisha timu inakaa katika nafasi nzuri na kujinusuru katika ligi kuu Tanzania bara katika harakati za kushuka.
Shukrani sana.